ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hichi ndiyo kitabu chetu ambacho kimepangwa kwa mpangilio hadithi moja hadi nyingine na kumjua mpokezi wa hadithi na kujua maani alkalimat na kujua irshadatul hadith. Tunasoma hadithi kisha tunamjua mpokeaji wa hadithi, kisha tunapata maana ya baadhi ya maneno, kisha tunapata maelekezo ya hadithi. Mwisho kuna maswali hapo ukurasa wa 11 kumeandikwa al-asilatu, maswali. Jana tulisoma hadithi ya nia, kwa sababu kitabu chetu kilikuwa bado, nikapendelea nikapendekeza kwa wenzangu tusome hadithi hiyo, kwa sababu ni hadithi ambayo inaanza kwenye vitabu vingi. Hadithu al-awwal, hadithi ya kwanza, min asbabi dukhuli aljanna, katika sababu za kuingia peponi. Min ni katika asbabu, jamu sabab, dukhuli aljanna, za kuingia peponi. Tunaposema ni katika sababu za kuingia peponi, tuna maana sababu ya kuingia peponi si hii moja, ziko nyingi, lakini hii ni moja katika sababu zitazomfanya mtu aingie katika pepo. Sawa jamani, hii ndiyo maana ya min asbabi dukhuli aljanna, katika sababu za kuingia katika pepo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kuna kitu kimoja naomba ni tushauriane. Huu usomaji wangu na usoma unakutoshelezeni au nisome na nyie msome, au mnatosheka tu kwa mimi kusoma na kutafsiri? Mnasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadithu alawwal. Hili neno alhadithu alawwal ni hili liko hapa chini na namba moja. Kwa hiyo liwekee fatha, kasra, dhamma. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza. Min asbabi dukhuli aljanna, min asbabi dukhuli aljanna, min asbabi Dukhuli ljanna, min asbabi dukhuli ljanna. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya Rasul Allahi wa man ya'ba? Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wa man asani faqad aba. Min asbabi dukhuli aljanna. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, illa man aba. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qal man ata'ani dakhala aljanna, man ata'ani dakhala aljanna, wa man asani faqad aba, wa man asani faqad aba. Turudie mara ya mwisho. Min asbabi dukhuli aljanna. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, wa man asani faqad aba. Tusome sisi wote min asbabi tena. Naam, an abi tena. Naam, naam, tena. Naam, kullu, rudia tena. Illa, illa, qalu tena.
Man waman waman. Nadhani kwa taufiki ya Allah kusoma patakuwa hapana tabu. Hizo shakla mziweke. Tumesema hadithi hii ni hadithi ya kwanza. Kitabu tulicho nacho ni kitabu cha sekondari cha form 1 shule za Kiislamu. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee. Qala, amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia katika pepo. Kullu ummati, umma wangu wote, yadkhuluna aljanna, utaingia katika pepo. Illa man aba, isipokuwa ambaye hataki. Illa, isipokuwa man aba, atakayekataa mwenyewe. Umma wangu wote utaingia katika pepo isipokuwa atakayekataa. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, waman ya aba, nani atakayekataa? Qalu, wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, waman ya aba, nani atakayekataa? Qala, mtume akasema sallallahu alaihi wasallam. Hapo angeandika tena qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini wameacha kwa sababu ipo wazi anayesema ni mtume na kisha sema huku nyuma, na hapo kuna nuktatai tafsir. Nuktatai tafsiri ni hizo nukta mbili unaziona hapo, hizo zinafasiri kuwa mtume ndiye amesema hapo. Mtume akatoa maelekezo. Hili swali masahaba wameuliza ni swali la kushangaa, waman ya aba ya Rasulallah, nani atakayekataa mjumbe wa Mwenyezi Mungu asiingie katika pepo? Qala, mtume akasema, man ataani, atakayenitii mimi mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Waman asani, na atakayeniasi, atakayenipinga, atakayekwenda kinyume na nilivyoelekeza, faqad aba, kwa hakika atakuwa amekataa. Amekataa nini? Kuingia katika pepo. Hii hadithi ni moja ya hadithi zinazoonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa maelekezo ya kumfanya mtu aingie katika pepo. Kwa hiyo atakayeacha haya maelekezo, basi yeye mwenyewe atakuwa amekataa kuingia katika pepo. Kwa nini? Kwa sababu kila maelekezo yanayotoka yanasema ni kwa nini. Kwa mfano, Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwa hakika wale walioamini, hapa ni waliosema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wa amilu salihati, wakatenda mazuri, wakaswali, wakafunga, wakatoa zaka, wakaamrisha mema, wakakataza maovu. Lahum jannatun tajri, watapata pepo ambayo chini yake inapita mito.
Min tahtiha al-anhar, chini yake mnapita mito. Kwa hiyo kuna matendo yameamrishwa ambayo ukiyatenda utapata pepo, ukiacha kuyatenda hutopata pepo, utakuwa wewe mwenyewe umekataa kuingia ndani ya pepo, kwa sababu atakayemwamini Allah akatenda mazuri ataingia ndani ya pepo. Atakayemwamini Allah asitendi mazuri hatoingia kwenye pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anaonyesha atakayekosa kuingia katika pepo, yeye kafanya mwenyewe makusudi asiingie kwenye pepo. Ukisali umemtii Allah na mtume wake, ukifunga umemtii Allah na mtume wake, ukitoa zaka kama una uwezo umemtii Allah na mtume wake, ukenda kuhiji umemtii Allah na mtume wake. Vitu hivi ukawa na uwezo navyo kisha ukaacha, ndiye faqad aba, yeye mwenyewe atakuwa amekataa. Na ufasaha wa lugha ya Kiarabu, neno faqad kwa kawaida qad inaingia kwenye fi'lul madhi, qad inaingia kwenye kitendo kilichopita, inakuwa ni qad litahqiqi, ni hakika kabisa. Kwa mfano, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Qad aflaha, wamefaulu almu'minun, waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wakiswali wananyenyekea. Imeingia qad hapo, sawa. Kwa hiyo maana ya hadithi hii tumuone kwanza rawi wa hadithi, sababu naona saa 12 na dakika 25 hiyo. Sasa hivi saa 1 itafika na kuna mambo mengi hapa. Anasema taarifi birawi, kumjua mpokezi. At-taarifu birai, kumjua mpokezi. Rawi, rawa yanwi rawi, mpokezi wa hadithi. Ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasaba yake. Ismuhu, jina lake, wa nasabuhu, na nasaba yake. Nikwambia wewe nitasema ismuka wa nasabuka, jina lako na nasaba yako. Kama ni mimi mwenyewe najisema nitasema ismi wa nasabi, jina langu mimi na nasaba yangu. Kama ni yeye, ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasaba yake. Kama ni mwanamke, ismuha wa nasabuha, jina lake na nasaba yake. Huwa sahabiyul jalilu, yeye ni sahaba mtukufu. Abdurrahmani ibn Sakhari ad-Dausi, Abdurrahmani mtoto wa Sakhari ad-Dausi. Yukna bi Abi Huraira, alipewa jina la Abi Huraira. Yukna ni jina la kubandika. Abi Huraira, alipewa jina la Abi Huraira. Min sifatihi, katika sifa zake, wa akhbarihi, na habari zake. Aslama fi sanati sabia min alhijra, alislimu mwaka wa 7 katika mwaka wa Kiislamu. Wa kana min akthari sahaba riwayata lilhadithi, na alikuwa ni katika wengi wa masahaba wa Mtume waliopokea hadithi nyingi. Aslama fi sanati sabia, alisilimu mwaka wa 7 min alhijra, mwaka wa hijra. Hijra, tukisema hijra tuna maana mwaka wa Kiislamu. Wakana, na alikuwa huyo Abi Huraira akthara sahaba, mwingi katika masahaba, riwayati alhadithi, aliyepokea hadithi nyingi.
Kwa nini alipokea hadithi? Limulazamatihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kujilazimisha kwake kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ye mwenyewe anasema, mimi nikipata chakula cha mchana sitaki kujua cha usiku kitatoka wapi, na kwenda zangu kukaa kwa Mtume. Kwa hiyo alijilazimisha, mulazamatihi, kwa kujilazimisha kwake lirasulillahi, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira alipokea hadithi nyingi kwa sababu alijilazimisha kukaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila Mtume akisema neno yeye yupo, ndio maana akapokea hadithi nyingi kuliko masahaba wengine. Walida'wati lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam lahu bilhifdhi, na kwa dua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abi Huraira kumwombea awe anahifadhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea Abi Huraira awe ana dua ya kuhifadhi, awe na hisabu, awe na kichwa chepesi cha kuhifadhi hadithi zake. Kama stuhira, kama alivyopata umaarufu au umashuhuri, kama ishtuhira, kama alivyopata umashuhuri, bizuhudi walwarai, kwa unyenyekevu na kujipendekeza kwa Allah, bizuhudi, kwa kuipa dunia nyongo, walwarai, na kunyenyekea. Alikuwa na sifa ya kuto kujishughulisha na dunia, na alikuwa na sifa ya unyenyekevu sana Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasaba yake. Huwa sahabiyul jalil, yeye ni sahaba mtukufu. Abdurrahmani, jina lake hilo Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi, Abdurrahmani mtoto wa Sakhari ad-Dausi, hili ndio jina lake aliipewa na baba yake na mama yake. Yukuna bi Abi Huraira, jina la kubandikwa alipewa Abi Huraira. Na tabia ya majina ya kubandika huwa yanakuwa na umashuhuri sana kuliko jina la mtu. Min sifatihi wa akhbarihi, katika sifa zake Abi Huraira na habari zake. Aslama fi sanati sabi'ati min alhijra, alisilimu mwaka wa 7 wa Hijria. Wa kana min akthari sahaba, na alikuwa katika wingi wa masahaba riwayat alhadith, kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwingi katika masahaba wa kupokea hadithi za Mtume, yani alipokea hadithi za Mtume nyingi kuliko masahaba wengine. Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Sheikh anasema limulazamatihi lirasulillahi, sababu ya kupokea hadithi nyingi ni kule kujilazimisha kwake kwa Mtume. Alijilazimisha kukaa muda mrefu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa da'watu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu bilhifdhi, na dua ya Mtume juu yake rehma na amani, lahu kwa Abi Huraira, bilhifdhi, kumwombea awe anahifadhi. Kama ishtuhira, kama alivyopata umaarufu, bizuhudi, kwa kuipa dunia nyongo, walwarai, na unyenyekevu. Alikuwa ni mtu ambaye hashughulishwi na mambo ya kidunia, yeye alikuwa anashughulishwa na mambo sana ya akhera. Wafatuhu, kufa kwake. Tuufia sanata 57, alikufa mwaka wa 57 Hijria, radhiyallahu anhu, radhi za Allah juu yake, wa ardahu, na Mungu amridhie. Tufia sanata 57, Alikufa mwaka wa 57. Unaona, alislimu mwaka wa 7 akafa mwaka wa 57. Kwa hiyo alikaa ndani ya Uislamu miaka 50. Radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, wa ardahu, na Mungu amridhie. Hapa maani alkalimati, maana ya maneno, baadhi ya maneno. Hapa maani alkalimati wametuletea moja tu. Aba, alikataa. Maana alikataa katika lugha ya Kiarabu, imtanaa, alijiepusha ani taati llahi taala, kumtii Allah aliyetukuka, wa taatu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake juu yake rehma na amani. Illa man aba, isipokuwa atakayekataa, ay atakayekataa kumtii Allah na kumtii mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema man ataani, atakayenitii mimi, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Hapa hapakutajwa rangi, hapakutajwa kabila, hapakutajwa umri, imetajwa atakayemtii Allah na mtume wake ataingia katika pepo. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu anamwambia Fatma, Fatma, fanya bidii mwanangu, mimi siwezi kukunifaisha chochote kama ukija kufanya kitu. Yaani kwa Allah hakuna habari ya kusema huyu ni mtoto wangu. Kwa Allah hivyo vitu havipo. Mliona hata Nabii Nuh wakati anajadiliana na mwanaye Kanaani, wimbi likapita likampitia, akazama mbele ya baba yake hapo hapo kwa sababu ya ubishi, akimwambia baba yake, inni saawi ila jabali yasimini minal ma. Hayo maji unasema yatakuja baba, yakija mimi nitapanda kwenye mlima mrefu, yatafika kwenye mlima ule. Baba akamwambia la asima al-yawma ya buna, mwanangu sikia nikwambie, siku hiyo maji yakija hakuna atakayepona. Atakayeingia ndani ya safina tu ndiye atanusurika, lakini kinyume cha hivyo utaangamia. Maji yatafika kila sehemu, hata ukae juu ya mti yatapanda mpaka atafika uliko. Hii ni uadilifu wa kupita kiasi, ni uadilifu wa kupita kiasi. Wimbi lilimpitia mbele ya macho yake, na alipokwenda Nabii Nuhu, watu walipoanza kushuka kwenye safina, ule uchungu wa mzazi ukamjia. Na subhanallah, hili linatokea kwa watu wote kabisa kabisa. Yuko rafiki yangu mimi amejenga nyumba, siku amefungua nyumba yake, baba yake alikuwa ameshakufa na mama yake. Wale marafiki aliowaita, aliwaita na baadhi ya wazee ambao wanakaa, walikuwa wakikaa na baba yake na mama yake. Alilia sana. Namuuliza shekhe, nini tena? Naambia Shekhe Amani, siwezi kuficha, namkumbuka sana baba yangu. Baba yangu amekufa, niko kwenye nyumba za kupanga. Sasa hivi nimejenga nyumba yangu, nilitamani sana naye ingekuwepo. Nasikia roho inaniuma sana. Tunasikia wazee wanasema, oh, maskini baba yako mzee Khalfani angekuwepo hapa. Basi baba, mshukuru Mungu. Anasema naumia, niliishi na baba yangu kwenye nyumba za kupanga, leo nina nyumba yangu, baba hayupo, roho inaniuma, natamani ingekuwepo. Sasa huu ni uchungu wa kawaida wa mzazi kwa mwanaye au mtoto kwa baba yake. Kwa hiyo Nabii Nuhu alishikwa na yeye na uchungu huo, akamwambia qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah, mwanangu ni katika watu wangu, mwanangu ni katika watu wangu, na ahadi zako ni za kweli, uliniahidi utaniokoa mimi na watu wangu. Mungu akamwambia innahu laysa min ahlika. Nuhu, sikia nikwambie, huyu mwanao sio katika watu wako. Kwa nini? Innahu amalu ghairu salihi, hana matendo mazuri, sio mtoto wako. Mtoto wako ni yule mwenye matendo mazuri, mnakuwa naye kwenye matendo mazuri, huyo ndio wako, huyo sio mtoto wako.
Inni aidhuka an takuna min aljahilin, Mungu na Nuhu na kukinga usiwe miongoni mwa wajinga. Inni aidhuka an takuna min aljahilin, mimi nakukinga usiwe miongoni mwa wajinga. Ndio maana huwa anasema ujinga sio tusi. Mungu hapa anamwambia Nuhu, nakukinga usiwe mjinga, maana ulikuwa hujui. Niliposema watu wako nilikusudia wanaokutii wewe, hata akiwa mwanao kama hakutii sio katika watu wako. Umeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hapa tunachosema neno aba, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Neno aba maana yake imtanaa, alijiepusha akajiweka mbali, ani taati llahi taala, kumtii Allah aliyetukuka, wa taatu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake. Irshadatul hadith, irshadatul hadith, maelekezo ya hadithi. Sehemu zingine maneno kama yameita ma yustafadu min alhadithi, faida inayotokana na hadithi. Hapa tumesema irshadati, maelekezo ya hadithi, yaani hadithi inatuelekeza nini au inatufunza nini? Tumeelewana? Irshadatul hadithi ya kwanza tunaona kuna namba moja, dalla alhadithu ala hirsi rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi haythu dalla lahum ala ma yudkhiluhum aljanna wa yubaiduhum anin nar. Dalla alhadithi, hadithi imeonyesha ala hirsi rasulullahi, juu ya pupa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ummatihi, kwa umma wake. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inaonyesha ana pupa na umma wake uingie ndani ya pepo. Ndiye maana wale watu wa Taif walipompiga mawe, walipoletwa malaika wale wa majabali kumuuliza Allah anasema tuwafanye nini? Yale kwa zake analia, viatu vimejaa damu. Anasema wallahi, mimi naomba Mungu asiwafanye kitu, nataraji watakuja kuzaa watoto watampenda Allah na mtume wake. Au nabii wa pekee bana. Nuhu alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mwenyezi Mungu usiache kwenye ardhi kafiri yoyote ambaye hakupanda kwenye meli, fyeka wote. Na akatoa sababu, innaka intadharuhum yudhillu ibadaka, innaka intadharuhum yudhillu ibada, ukiwacha makafiri wengine hawa watawapoteza waja wako. Lakini sio hivyo tu, wala yalidu illa fajiran kafara, hawatozaa isipokuwa ni kafiri muovu. Kafiri atazaa kafiri, fyeka wote. Yoyote ambaye hakupanda kwenye meli fyekelea mbali. Na kweli wote Allah hakuacha mtu, walinusurika ni wale kwenye meli. Ndio maana kwenye tarehe Nuhu anaitwa Adamu Thani, Adamu Thani, Adamu wa pili. Maana kile kizazi kilikuwa pale, hapakuwa kingine zaidi ya hicho. Kile kiliposhuka ndio kikaanza kuzaana tena, hapakuwa kizazi zaidi ya hicho. Ndio maana watu wa tarehe wanamuita Nuhu ni Adamu wa pili. Lakini alitumia maneno makali sana, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, simwachi yote ardhini kafiri yoyote aliyekataa kuingia ndani ya safina, shekelea mbali. Naka intadharuhum yudhillu ibadak, ukiwaacha watapoteza waja wako. Wala yalidu, wala hawatozaa illa fajira, isipokuwa muovu, kafara, na yeye akiwa na ukafiri. Ni maneno mazito sana. Mtume damu zinatoka, anasema nataraji migongoni mwao watakuja kutoka watu wataomtii Allah na mtume wake. Mimi nimewasamehe ya Allah. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku aliiteka Maka alisema hivyo hivyo, watu wote walijaa hapa, jeshi limezunguka, wamekaa hapo watu wote, na amri ilitoka. Hizi amri hizi unazisikia ndio amri alizotoa Mtume. Watu wote Watoke ndani ya majumba, isipokuwa nyumba ya Abu Sufyan, watakayeingia watakuwa salama, watakaokuja kwenye Kaaba watakuwa salama. Kwa hiyo hakuna kujificha, watu wote wakajaa hapo. Akawauliza, ma dhannukum anni fa'ilu bikum, mnadhani mimi nitawafanya nini? Hili swali aliwauliza Mtume sallam lilikuwa ni swali la kuwakumbusha mabaya waliofanyia Waislamu. Sasa Waislamu ndio wana dola. Tumeelewana? Ni kama mtu umemfanyia vibaya kisha anakuuliza, sawa, anakuuliza unakumbuka ulinifanyia, sasa mimi nakufanyaje hapo? Yaani wakumbuke jinsi walivyo. Kila Muislamu uliyotaka kwenda Maka unanyang'anya Madina, unanyang'anywa mali zako zote, nenda hivyo hivyo. Una duka, acha duka, nenda, kuna kutoa kitu. Watu wakaenda hivyo. Watu wengi walinyanyaswa sana hivyo. Sasa wamerudi. Anawauliza, ma dhannukum anni fa'ilu bikum, mnadhania nini mimi nitawafanya nini? Akamwambia, antal karim wa ibnul karim, wewe ni mkarimu na umezaliwa na mtu mkarimu. Tunatumania ukarimu wako utaonyesha kazi yake. Antal karim wa ibnul karim, wewe ni mkarimu na mtoto wa mtu mkarimu. Yani tunaamini ukarimu wako utafanya kazi hapa. Wakainua vichwa vyao wanamtazama Mtume. Mtume sallallahu akatabasamu akasema, idhahabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, hakuna kulipisha kisasi, nendeni mko huru. Vita za kileo, mmeona watu waliofanywa Kongo hapo, simuona kwa taarifa za habari yaliyotokea, sitaki kuyasema, lakini wengi mmeona kwenye mitandao. Kule ni kulipisha kisasi. Kulipisha kisasi ni mambo ya kishenzi. Intafu watasfahu, kusamehe na kusahau ndio maisha hayo. Yaani ni kisasi, si ameshapita, samehe na sahau. Tumeona kwamba idhahabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni mko huru. Wengine hawakuondoka, walisema kwa tabia hii mimi naomba nislimu, niwe Muislamu, wala sitaki kutoka hapa, nataka nitoke hapa nikiwa Muislamu. Kwa kukumbuka jinsi tulivyowafanyia hawa kuwanyanyasa, leo tumesamehewa na wana uwezo wa kufanya chochote. Mimi naomba nislimu. Watu wengi walislimu hapa, wengi mno walislimu hapa. Ndio siku zote tunasema Muislamu lazima uwe na tabia nzuri, tabia ya kusamehe, tabia ya kupuuza. Hiyo ndio tabia ya Muislamu. Samehe, samehe na wewe Mungu atakusamehe. Kuna mambo unamfanyia Mungu, wewe samehe na Allah atakusamehe. Kwa hiyo anasema dalla alhadithu ala hirsi Rasulullah, hadithi imeonyesha juu ya pupa ya Mtume swalla sallam ala ummatihi, juu ya umma wake, haithu dallahum ala ma yudkhiluhum aljanna, kiasi ambacho dallahum, amewaonyesha ala yale ambayo yudkhiluhum aljanna, yatawaingiza katika pepo. Yani Mtume kafanya bidii mpaka tupate yale yatakaingiza katika pepo. Hirs, pupa. Ndio maana alikuwa anaumia kimlingania mtu hataki, anaumia Rasulullah. Alikuwa ni daktari. Kuna dokta analia kwa mgonjwa kutokunywa dawa. Hizi dawa zitakusaidia, jitahidi. Mimi sitaki bana. Kunywa dawa bana. Hata madaktari tulionao, hata wengine si Waislamu kabisa, akija akafika pale yule mgonjwa alifariki, anaumia sana. Kwani nimwandikia dawa nzuri zingemsaidia. Unamuona kabisa ameguswa. Hizo ndiyo roho. Hizo ndiyo roho za huruma.
Mtume sallam alikwenda kumtembea kijana na umu, anajinyonga tumbo, anajinyonga, machozi akaanza kumtoka. Akamwambia sasa wewe analia, akamwambia ni rehma Mungu ameweka kwenye nafsi za waja wake. Naumia kumwona mtoto anahangaika hivi. Kwa hiyo anasema Mtume sallam anafanya bidii, anapupa, akawaonyesha waja wake Waislamu yatakayoingiza katika pepo, na akawahimiza wayubaiduhum, na yatakayoweka mbali aninari, na moto. Aliwaonyesha yatakayowahimiza wapate pepo, na akatuonyesha yatakayotuweka mbali na moto. Ndiyo maana akasema atakayenitii ataingia katika pepo na atakayeniasi ataingia motoni. Maana yake ni kwamba kuna vitu viwili tu: kufanya mema upate pepo, kufanya maovu upate moto. Hakuna njia ya tatu. Kwa hiyo huwezi kuwa muovu ukajisifu. Kwa hiyo unaniona mimi hapa nilivyo, mimi sisali, lakini mimi mtu mzuri, sina chuki na mtu, sina roho mbaya na mtu, mimi sio mchawi, mimi sio mwanga, mimi sina husda, mimi sio mnafiki, lakini mimi sisali. Ish. Yaani maajabu. Yaani hizi sifa zote unajipa na wewe hauswali. Kwanza unazipataje? Unazipataje na wewe hauswali? Sisi ulizani kuwa unasema na mimi ninasali, sisemi uongo, siibi, sizini, sinywi pombe, si dhulumu. Inshallah naweza nikapata pepo, najitahidi. Nimeshapata kisa hicho kwa wanafunzi wangu chuo kimoja, nilikwenda kwenda kuwasomesha. Ndio shekhe hapa, binti ndiye anauliza, nyosha katika karatasi, shekhe hapa tuna mabinti ambao hawaswali wala hawavai Kiislamu, lakini wanatukejeli sisi tunaosali kuwa sisi ni wanafiki, sisi sijui ni nini, wenyewe ni watu safi, tutawakuta ndani ya pepo, lakini hata mavazi ya Kiislamu hawavai, hawajistiri. Nikamwambia itakuwa sio pepo, itakuwa ni nani hii nini hapo anaendaga bichi, itakuwa ni bichi. Yaani wewe husujudu wala uvae nguo za stara, alafu unaona watoto wa kike wenzako ni wanafiki. Mwingine mimi na bwana mmoja tu, sina mabwana wawili, mmoja wewe wangu. Kwa hiyo mimi na bwana mmoja tu, mimi sio msharati. Na bwana mmoja tu, mimi sio mzinifu, na mtu wangu. Nikasema hiyo ni moja ya hasara iliyo na umma huu. Watu wa umma huu wana maneno mengi sana, kwa sababu mtu akishakuwa haswali, huyo mtu ana shari zote. Mtu akishakuwa haswali, huyo mtu ana fitna zote. Kwa sababu kitu cha kwanza mtu atakayeulizwa kaburini kwake ni kuswali, na kuna moto special kwa ajili ya wasioswali. Sasa utajisifu nini? Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa tusali. Hakuna ambacho mtu anaweza kujisifia kama haswali. Yaani ukishakuwa uswali, maana yake huna kikapu cha kubebea mazuri yako. Jenga misikiti 100, uchimbe visima 10,000, jenga sijui madude gani, kama hapa pagusi hapa, kwa Mungu hakuna kitu hapa. Kwa sababu kitu cha kwanza ni swala. Sasa ikisema wanaoswali wapite huku, wasiyesali wapite huku, hawa wanaosali wakaanza kuadhibiwa kwa sababu ya kusali kwa kupuuza, kusali wamechelewa, kusali wasema uongo, kusali. Nyie msiyesali mnasubiri nini? Kama hawa wanahenyeshwa, walisali lakini kwa kuchelewa wanahenyeshwa, alafu ambao kuswali unasema eti mimi nitapeta, unapetea wapi? Nadhani hiyo eti. Nadhani hapa hatuwezi kwenda mbio. Kesho tutaanzia hapa kwenye irshadati namba 2 na 3 na 4 na 5 inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, jazakumullahu khair.
Allah kuwafikisha.